Hapa kuko nini?
Kama babake mke wa Spy anakuja kumchukua mtoto wake.
Anakuja kumchukua mtoto wake. Kwa nini sasa?
Sijui si ameletewa bi mdogo kama alijisikia aje.
Yaani baba yake ndo anakuja kumchukua mtoto wake.
Kama mtoto naye anataka kwenda sijui.
Ila chanzo ilikuwa nini sasa?
Ameletewa bi mdogo. Hata wewe.
Hapa sasa uwaga ni kwao nani?
Kwetu.
Kwenu nyinyi. Yaani vitu ndio vimeletwa hapa. Vimekuja fichwa ama?
Wameamua viache hao.
Baba yake mzazi. Lakini mke wa Spy bado yupo pale.
Nafikiri.
Wanasema siku zote mkunyate mkopata mwanangu. Na leo nimewaletea vitu vizuri mtu wenu wa status, kwa sababu naweza kuwa nipo online lakini nikawaaga ya kwamba nimelala. Kumbe nipo pale tu na wazoom na wacheki tu. Mtu ambaye atakayenisema vibaya nipite naye kinamna. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Ebane, leo mkupita pita zangu wanangu, nimekuta kwao Spy wanangu. Vitu vipo nje balaa tupu. Yani vitu vimetupa tupa pale nje, watu kibao pale wanashangilia. Sasa bana, sasa mimi nilikuwa ninajua kwamba ni wasafiri tu, wanataka usafiri wanangu. Mimi kuulizia hivi bana, nilichokisikia sasa. Ai, mpaka naogopa kuwaambia jamani. Mke wa Spy bana anakuja kuchukuliwa na babake. Babake anakuja kumchukua mtoto wake. Ya kwamba sijui ameletewa mtu wa pili, bi mdogo, sijui vitu kama hivyo bana. Mshawahi kuona baba anakuja kuchukua kitu? Anakuja kuchukua mtoto wake. Yaani amekuja kuchukua mwanae mwanangu. Unaona? Ila mimi nipo jicho nyanya sana. Nikamwambia kwamba wanangu, mimi ni Ronny Nyombinyo aka Kantu. Sisi tuko pale kwa matukio tu, ndio tunakuwepo na ndio huwa tunapatikana. Sasa kama kawaida yangu mimi nipo jicho nyanya sana. Nikaona so vema niwachukulie taarifa wanangu, mjue kulikoni kwa Spy. Kwa Spy kule kimenoga, kimenoga. Na kabla hata bi mdogo hajalala hata siku mbili, sherehe ilikuwa kati hapo juzi, jana, jana ndo ilikuwa sherehe hapo wanangu. Lakini nashangaa kwa siku ya leo mke wa Spy anakwenda kwao sasa. Isitoshe tena anakuja kuchukuliwa na babake. Hicho kitu ipoje hapo wanangu? Tuendelee kufuatilia Baba Lao TV kwa sababu tutakuwa tunapata taarifa sahihi na tutakuwa tunapata taarifa ambayo yenye ukweli ndani yake. Wanangu, nitakachokifanya mimi naenda kuachia hiyo audio hapo. Hiyo audio muisikie jinsi ambavyo watu ambao walikuwa wanashangilia pale wanavyoongea. Na hivi ninavyokuambia hapa, mke wa Spy hatujui kama atakwenda au la. Kwa sababu nilimwacha yupo kwao pale, akingaliki yupo kwao. Na hapa ambapo napokuambia hapa nipo sehemu za kwao, yani nipo maeneo ya pale pale. Hapa siondoki, siondoki wanangu. Ninachokifanya mimi tu naenda kuachia hiyo audio hapo ya huyo mdada ambaye anaongea hapo wanangu. So endelea kufuatilia Baba Lao TV na mkiwa na mtangazaji wenu Nyombinyo, kitu kiko nyonyo sana. Unaona bana? Napata raha sana. Spy, nipo na wewe mwanangu, nipo na wewe ndende ndende. Yaani kesho inabidi tuongee mengi sana. Bana, mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Na kwa sasa tujue kwamba mke wa Spy bana anakuja kuchukuliwa na familia yake. Na hatujui ni kwa nini. Na hatujui kwa sababu gani anakuja kuchukuliwa, kwa sababu Spy alikuwa anapenda sana mke wake. Unaona bana? Na pia mke wa Spy anampenda sana. Anapenda sana mume wake bana. Hatujui sababu ni nini zaidi sana. Wengine labda wanaweza wakasema anakwenda kwa sababu ya mke wa pili, tujui sasa. Hiyo hapo naenda kuachia hiyo audio hapo, muisikilize zaidi na zaidi. Mimi naitwa Nyombinyo Kantu. Ebane, Ronny mtangazaji wenu, jicho lipo nyanya sana. Nawapenda sana.